Leo namalizia lile somo la imani, lakini sio kwamba namalizia kabisa na hakuna masomo mengine ya imani. Ni msimu huu. Haleluya. Tunapoanza mwaka nataka nimalize na lile somo, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumevikosa kwa sababu ya upungufu wa imani. Bwana asifiwe sana. Na kinyume cha imani ni uoga. Kitu kimoja ambacho kinaangamiza watu ni uoga. Esther alipoambiwa na Mordekai kwamba aende kwa mfalme Ahasuero, alikataa. Akasema kwamba nikiingia kwa mfalme ni sheria kwamba uwezo kuingia mpaka zipite siku 30. Bwana asifiwe sana. Mordekai alimjibu akamwambia, wewe ukikataa kwenda, Mungu atajipatia mtu wa kwenda. Na Mordekai akamwambia, unajuaje kama nafasi uliyo nayo ni Mungu amekupatia ili ufanye ile jambo kwa wakati huu? Haleluya. Aliingiwa na woga. Na Mordekai kazi alifanya ni kumjaza Esther ujasiri. Imani ni ujasiri, imani ni nguvu. Na Biblia inasema kwamba Esther alipoingiwa na ujasiri, soma Biblia vizuri kama wewe ni mama, kama ni msichana. Esther alikuwa msichana kabisa. Kabisa. Biblia inasema kwamba ghafla akasema kwamba na kama ni kufa nife, lakini nitakwenda kuonana na mfalme. Kwa sababu gani? Mordekai aliujaza moyo wake nguvu, ujasiri.
Amen.
Na akasema nitavunja sheria. Mwambie mwenzako, imani inapasua milima. Inapasua, inamisha milima. Na Esther akaingia kwa mfalme. Mfalme alipomuona hakumuona Esther. Aliona kitu kingine. Akasema, Malkia, unataka nini? Sikiliza, hata kabla Esther hajawasilisha mahitaji yake, akasema hata kama ni nusu ya ufalme. Esther hakuna kule kuomba ufalme. Alikuwa amekwenda kuwakilisha maombi ya wana wa Israeli wasiuawe. Lakini kwa sababu ya imani, mfalme alitoa zaidi ya ombi lake. Akasema hata kama ni nusu. Kumbuka, mfalme alimjibu Esther kabla Esther hajamwambia anataka nini. Akamwambia hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa.
Amen. Amen.
Hao ndio wadada tunataka. Tukipata wadada kama watano tu, Kolomba zinatikisika. Kolomba zinatikisika.
Preach it. Preach it.
Haleluya. Lakini kwa sababu wanadamu wamezoea, tabarikiwa, makofi mengi. Kifika kwenye imani watu wamekufa. Na usiseme dhambi sasa. Kanisa linabaki empty. Sisi tutahubiri injili kweli.
Amen.
Hata kama ni wawili tufike mbinguni. Biblia inasema hata mmoja akiokoka tu huko ni sherehe na vigelegele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na mfalme akamkaribisha Esther. Na kwa sababu ya imani ya Esther, Mordekai akawa wa pili kutoka mfalme.
Mm.
Imani ya Esther ilimfanya Mordekai awe wa pili kutoka mfalme Ahasuero. Na Hamani ambaye alikuwa amefanya ule mpango akaangamizwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini ni imani yako.
Amen.
Haleluya. Sasa nataka nianze somo sasa. Kila kitu ambacho nakipanga mwaka 2021 kwa asilimia kubwa unapanga kuwa nacho kwa sababu hauna. Haleluya. Na mkawa kutokuwa na kitu unakuwa kwenye nafasi ya kuwa na imani. Haya. Ukisoma kitabu cha Mathayo, sitasoma ile sura ya 17 mstari wa 15 na kuendelea, sema wanafunzi wa Yesu walipewa mamlaka ya kwenda kuponya na magonjwa. Wakakutana na mtu ambaye mtoto wake alikuwa na pepo. Wanafunzi wa Yesu, kwa sababu Yesu aliwaambia nendeni mka, ukisoma Mathayo sura ya 10, Yesu anapatia mamlaka ya kwenda kuponya na kupoza wagonjwa. Ukija sura ya 17, wanafunzi wa Yesu wanakutana na mtu ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa. Yule mtu akasema hawa ni wanafunzi wa Yesu hawa, hapa lazima huyu mtoto atapona. Wanafunzi wakaanza kukemea, kemea. Wakina Petro, kemea, mapepo hayakutoka. Jamaa akasema hawa, hii ngoma ni nzito. Akamchukua mtoto wake akampeleka kwa Yesu. Yesu akamponya. Sasa wanafunzi wakashangaa, wewe ndio umetupatia mamlaka ya kuponya magonjwa. Sisi tumemwombea huyu mtu hajapona. Yesu akawaambia hivi. Na wanafunzi wa Yesu walisubiria watu wote wameondoka walipokwenda kwenye ofisi yao. Yesu akawaambia hivi, ni kwa sababu ya imani yenu kuwa ndogo.
Akawaambia hivi, kama mngekuwa na imani ndogo hata kama chembe ya haradali, ni mustard seed kwa Kiingereza, huyu mtu angepona. Kumaanisha wanafunzi wa Yesu walikuwa na shida ya imani. Kwa yule mtu kutokupona ilitokana na wanafunzi kutokuwa na imani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa angalia cha ajabu. Wale watu waliochukua mgonjwa wakampeleka kwenye dari, sasa nakumbuka. Yesu alipoona imani yao akasema kwamba hawa watu imani yao ni imani ya ajabu. Na yule mgonjwa akapona, sio kwa sababu ya imani ya yule aliyokuwa anaumwa, ni kwa sababu ya imani ya wale watu ambao baada ya kuona watu ni wengi au wanakosa nafasi, wakapita kwenye dari. Dari ni kama rufu nadhani, rufu. Wakaenda kule juu ya nyumba wakapasua, wakaingia. Yesu alipoona akasema watu wana imani ya ajabu. Sasa angalia, hawa watu walikuwa wanafunzi wa Yesu, walikuwa raia wa kawaida. Sasa wanafunzi wa Yesu ambao wanatembea na Yesu walikosa kuponya mtu kwa sababu wao hawakuwa na imani. Hawa raia wa kawaida, Yesu anaona imani yao, mgonjwa anapona. Usicheze na swala la imani. Swala la imani ni kitu individual.
Amen. Amen. Amen.
Hata Yesu Kristo. Nasema hivi, kuna wachungaji leo ndani ni maua tu, ni maboya tu.
Amen.
Swala la imani ni kitu individual, na yule mtu akapona. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Kwa hiyo unapoanza mwaka huu, imarisha imani yako. Nilikwambia imani maana yake ni kupokea. Na kitu kimoja shetani anaangamiza watu ni woga. Taifa la Israeli liliteswa na Goliati kwa sababu ya woga. Na ukisoma Biblia inasema kwamba Goliati alikuwa na tabia ya kutukana Mungu wa Israeli. Lakini alitokea kijana mdogo aliyekuwa amejaa imani na ujasiri, Daudi. Akasema sitakubali Mungu wangu atukanwe na mimi nipo. Nitasimama kwa sababu yake. Na Daudi akawa jasiri, akamkata Goliati kichwa. Kwa sababu gani? Alikuwa na imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Soma kile kitabu cha okay, leo nitaongea mambo matatu. Leo nitaongea mambo matatu alafu tutamaliza. Jambo la kwanza nataka niongee kuhusu imani. Unapoomba, watoto wa Mungu, unapokuwa na hitaji kwa Mungu, Mungu huwa haangalii ukubwa wa hitaji, anaangalia ukubwa wa imani.
Preach it.
Amen.
Preach.
Nasema hivi, unapokuwa unahitaji, Mungu haangalii ukubwa wa ugonjwa wa mtu, anaangalia ukubwa wa imani. Sasa sikiliza, unapokuwa unaomba, Mungu huwa haangalii ukubwa wa hitaji, anaangalia ukubwa wa imani. Soma kitabu cha Marko, kitabu cha kwanza. Soma kitabu cha Marko, Marko sura ya 10 mstari wa 47 hadi 52.
Akatupa vazi lake akaruka, akamwambia Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Bartimayo alimuona Yesu anapita. Asante sana, imekuwa nzuri. Alimuona Yesu anapita. Kumbuka Bartimayo alikuwa ni kipofu na alitaka kuponywa. Sijui alisikia habari za Yesu wapi. Aliposikia kelele akauliza, kuna nini hapa? Wakamwambia hivi, Yesu wa Nazareti anapita. Bartimayo akasema, hapa hapa sitapoteza nafasi. Hakuambia wale watu mniitie Yesu, yeye mwenyewe alianza kupiga kelele. Ingekuwa rahisi sana kusema jamani mniitie Yesu. Alisema hivi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanafunzi wa Yesu wakaona kama ni kero, wakamwambia shut up, kwenda kule. Bartimayo akasema hivi, nyie hamnijui. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi. Sikiliza, sikiliza ombi, sio niponye, unirehemu.
Unaona haya maombi? Na nitaleta hii somo hapa la unaomba maombi sio ya kupeleka hitaji ya Mungu akurehemu. Lakini Bartimayo alikuwa kipofu na alitakiwa apone. Kwa hiyo ingekuwa rahisi kumwambia Yesu ni kwamba mimi ni kipofu. Alimwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Wanafunzi wakamnyamazia. Soma Biblia, wasema kwamba wakajaribu. Tulikuwa tunakula jana kwangu na wageni fulani hivi. Tukaanza na hii topic. Na Jimmy akiwepo. Mpigeni mwinjilisti Jimmy makofi. Wanafunzi wa Yesu walijaribu kumnyamazisha, kumwambia kaa kimya. Hauja qualify kukutana na Yesu. Hauja qualify kukutana na Yesu. Viwango vyako havija qualify. Bwana asifiwe sana. Wewe hujasoma, wewe kwanza ni kipofu, umetoka wapi? Akasema hivi, ninyi hamnijui, leo mtajua maharage sio mboga. Ninyi hamnijui.
Oh la la.
Nakwambia imani ni kitu cha hatari sana. Yesu akasikia. Haleluya. Sijui Yesu alikuwa mbali gani na Bartimayo. Hiyo distance mimi sijui kaka Amos ilikuwa kubwa namna gani. Hata si kama nitafanya nitasoma mama matatu, nitasema hili moja tu, nimalizie hapo. Yesu akasikia. Aliposikia akaenda. Sasa sikiliza kitu cha ajabu. Yesu alimwambia hivi. Ukweli ni kwamba Yesu alijua Bartimayo ni kipofu na alijua anachohitaji, si ndivyo? Sikiliza Yesu alivyosema. Alisema hivi, unataka nini? Nikufanyie nini?
Wewe mwenyewe tamu.
Biblia inasema hivi, anajua mawazo yetu hata kabla hatujatenda. Anajua ni nini tunahitaji hata kabla hatujamuomba. Ndio Biblia inasema usisumbuke utakula nini, utakunywa nini, maana Bwana anajua kesho yako. Lakini huyu Bwana ambaye anajua kesho yako anakutana na Bartimayo, anamwambia Bartimayo, unataka nikufanyie nini?
Na kuweka kwenye position ya kuomba.
Amen.
Mwinjilisti ameanza kazi sasa. Unataka nikufanyie nini? Kaka Amos alisema kitu cha maana. Hata kama tunataka Mungu atende, kuna position yako.
Patia.
Kuna part yako lazima ufanye hata kwenye swala la imani. Oh, haleluya.
Amen.
Nilisema mimi nataka niwe kama Bartimayo, sio kuwa kipofu imani. Bartimayo akasema nataka nione. Sikiliza Yesu anamwambia, akamwambia, hakumwambia umepona. Alimwambia imani yako. Haujanielewa. Anasema hivi, Yesu hakumwambia umepona. Alisema imani yako imekuponya. Kwa hiyo majibu ya ugonjwa wa Bartimayo yalikuwa ndani yake. Majibu ya Bartimayo yalikuwa ndani yake. Alimwambia, jamani, si Biblia iko wazi? Imani yako imekuponya.
Yes.
Mimi siko, ni wewe imani yako imekuponya. Mimi nimekuja kukudhihirishia tu.
Amen.
Amen.
Imani yako imekuponya. Na Bartimayo akaanza kuona. Sasa sikiliza. Sauti ya Bartimayo ilijaa imani, ndio maana Yesu alisikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wazuri kwa Bartimayo. Na naamini Bartimayo aliwasamea
Yes. Yeah.
baada ya kupona. Hawakuwa watu wema kwa Bartimayo. Unafikiri walikuwa watu wema? Kama Bartimayo angeambiwa, sikini kuambia wakati unaomba alikwambia unyamaze ni huyu Petro, Yohana huyu hapa, wanafunzi wa Yesu, na Marko alikuwepo. Kwa sababu alikuwa hawaoni. Alikuwa anasikia sauti tu. Alafu mtu mmoja amwambia, sikini kuambia wakati Yesu anapita, waliokuwa nakuambia unyamaze ni hawa. Petro huyu hapo tabisha, Marko, Yohana na Bartimayo na nani? Anaitwa nani mwanafunzi wa Yesu? Anaitwa nani mwanafunzi wa Yesu? Mwanafunzi wa Yesu anaitwa nani? Tomaso. Wanafikiri furahi. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu kifupi walikuwa ni enemy wa Bartimayo. Hawakumtakia mema. Lakini kwa sababu sauti ya Bartimayo ilijaa imani,
Preach it.
Yesu alisikia imani ya Bartimayo inamsumbua kwenye masikio. Kumbuka walikuwa na microphone. Akamwambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kumaanisha kwamba msaada wa Bartimayo Ulikuwa ndani yake. Kilichomponya kilikuwa ndani yake.
Amen.
Oh, glory to Jesus.
Amen.
Tunaposema kwamba tunakwenda kwa imani kununua jengo, hatuangalii viti ambavyo viko empty.
Yes.
Yes, Mungu anataka kuona imani. Mungu anataka kuona imani. Anasema walipo wawili tu ama watatu kwa jina langu.
Hallelujah.
Uwepo wa Yesu ukiwa mahali.
Yes.
Sio Columbus unatikisa dunia.
Mm-hmm.
Acha kuleta imani za nyumbani.
Yes.
Unajua tunakompea maisha ya mwili na imani. Ndio maana kusema kwa niliwaambia watu hapa. Kitu kimoja kinachofanya watu waangamie, mazingira ya nje yanaua mtu wa ndani. Unajiangalia kwenye umetoka, kwenye umezaliwa, wazazi wako, nilikuwa masikini, sikusoma, unakaa kihuruma huruma, kazi yenyewe ni ya dola 13, ukiweka na nyumba hapo, na renti na nini, wakati mwingine hata renti unakuwa uenezi, inabidi ukopeshe.
Hallelujah. Yes. Yes.
Utoto vitu utoto ukituchanga tote, ukitoka kwenye moyo umeua imani, umeua mtu wa ndani.
Yes. Hallelujah.
Na maisha yanabaki hivyo hivyo, mwaka baada ya mwaka unapanga.
Mm.
Tulikuwa hapa twende tunapanga. Kwa sababu gani? Tunakwenda kwa macho. Ndio maana Ayubu anamwambia kwamba Mungu, nilikuwa ninasikia habari zako. Nilisoma hapa. Sasa sisikii, nimeona, nimekuona kwa macho.
Hallelujah.
Imani sio kitu cha mchezo. Angalia ubaya wa maadui, ubaya wa maadui. Ukipata sasa unakuja kusherehekea na wewe. Bwana asifiwe sana. Imani ya Bartimayo. Yesu hakuona hitaji. Yesu aliona nguvu ya imani. Na ndio maana wakati mwingine unalia sana. Watu wengine wanasema nimeshaumwa muda mrefu. Yesu huwa haangalii ukubwa wa ugonjwa. Anaangalia ukubwa wa imani. Kwa sababu nakwambia imani inakupa nguvu ya kupokea. Bwana asifiwe sana. Na nilikwambia Yesu ni ngumu wakati mwingine kukupatia kitu ambacho huwezi kuhandle. Imani yako lazima iwe na nguvu ya kuhandle kile unachokiomba. Haleluya. Usiwe na imani hapa mwaka wa 2021, badilika. Ndio maana hata wengine wakija kanisani ni ubaridi. Haleluya. Acha niseme kitu cha pili. Haleluya. Kitu cha pili, jizoeze kuihatarisha. Neno kuhatarisha ni danger. Kwa Kiingereza wale wasome kinaruka kwa hapa ni danger. Unahatarisha imani yako ili kwa vitu vigumu. Tusome kitabu cha Wafalme, kitabu cha mwisho. Sister Pamela, fungua kitabu cha Wafalme sura ya 7, Wafalme wa pili.
Wafalme wa kwanza, wa pili.
Ina vitabu viwili. Yeah. Pigeni Sister Pamela makofi. Kitabu cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Wa pili, sorry. Kitabu cha Wafalme wa pili mstari wa 7. Sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4, alafu utaruka utaenda wa 8 na wa 9.
Sura ya 7. Wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili. Vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Mpaka nani?
Imeisha hapo.
Wakaenda wakajificha.
Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kuna historia ya wenye ukoma wanne. Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa pili ukianza nyuma bieni kidogo utaona kwamba kulikuwa na njaa. Na njaa ilikuwa ni kali sana. Ilifika wakati mpaka wanakula watoto wa watu. Njaa ilikuwa kali. Wenye ukoma wanne walikuwa ni Waisraeli. Na mimi sijui walikuwa wapi. Na Biblia inasema kwamba Waisraeli kulikuwa na njaa kali. Sasa hawa wenye ukoma wanne, yaani kitu cha ajabu sana. Hey, dunia hii. Nilikuwa nasoma nikasema Mungu wangu tusaidie tu. Wenye ukoma wanne kwa sababu ya imani walisema hivi, sisi tukikaa hapa tutakufa. Sasa hatukai hapa. Tutaliendea jeshi la Washamu. Sikiliza, ingekuwa rahisi sana asema waende kwa Israeli wenzao. Walijua kule kuna njaa. Ingekuwa rahisi sana niseme naenda kwa Amos, kama nikufa tu na njaa pamoja tu. Labda naweza kupata kitu. Alafu nasema siendi kwa Amos, nakwenda Afghanistan. Mahali ambapo hakuna injili. Watu wanasema mtu ameruka akili. Kwa sababu kumbuka jeshi la Washamu walikuwa ni wapinzani wabaya sana wa Israeli. Wakasema sisi hatutakaa hapa. Tutaliendea jeshi la Washamu. Kama ni kufa tufe. Kama Sawa. Walihatarisha maisha yao, wakaweka maisha yao kwenye hatari. Biblia inasema kwamba wakaanza kwenda. Walipokwenda, walipokuwa njiani, Mungu akaleta vitisho kwa jeshi la Washami. Jeshi la Washami likaogopa, wakakimbia. Wenye ukoma wanne wakaanza kuingia kwenye vibanda vyao. Wakaingia kwenye kibanda cha kwanza, wakakuta chakula kwanza walikula. Sijui walitumia mikono gani. Wakashiba. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mavazi ya thamani na thamani. Ukisoma mbele ukasema, hivi tunavyotenda sio haki. Tutawaendea ndugu zetu. Haleluya. Wakasema leo ni siku ya habari njema. Soma Biblia. Bwana asifiwe sana. Imani ya wenye ukoma wanne iliwaongoza kwenda kwenye jeshi la wapinzani badala ya kwenda kwa Israeli. Na wenye ukoma wanne walipokwenda kule, walipokula wakasema leo ni siku ya habari njema. Hivi tunavyofanya tufanye haki. Tuende ndugu zetu tuwaambie leo kuna habari njema. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako washirika wanne wa hili kanisa wana uwezo wa kununua kanisa la mamilioni ya pesa.
Ndio.
Amen.
Kristo, Yesu Kristo. Hata useme kitu cha mwisho kwa sababu ya muda. Kitu cha mwisho, linda sana imani yako. Kitu cha mwisho, tuombe. Linda imani yako. Jifunze kulinda imani yako. Protect your faith.
Amen.
Linda imani yako. Dunia tunayoishi imebadilika.
Mm-hmm. That's true.
Watu wanacheka ni hapa tu. Mioyo ya watu haicheki siku hizi.
Ndio.
Hallelujah.
Usijaribu kutumia title ya mchungaji, wainjilisti, dunia imebadilika. Linda sana kile ulicho nacho, asije akakitwa mtu.
Amena.
Nisomee kitabu cha mwisho, kitabu cha Timotheo, Timothy, Second Timothy sura ya 4 mstari mmoja tu wa 7. Linda sana kile ulicho nacho. Linda, linda. Dunia imebadilika hii. Maadui siku hizi wanavaa tai.
Yes.
Wanapaka shadow. Wanacheka mpaka jino la mwisho. Linda ulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 huo huo tu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Nimevipiga vita vilivyo ngoja nirudie tena.
Yes.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda.
Haleluya. Linda imani yako. Imani yako. Paulo anasema kwamba nimevipiga vita vile vilivyo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tunaishi kwenye dunia ambayo maadui wanavaa mpaka wanavaa koti, wanakuja kwenye harusi yako. Kuwa makini unaongea nini mbele ya watu.
Hallelujah. Preach it.
Mzee Poli
Kama una kitu na hicho kitu umekiweka kwenye imani, chunga mdomo wako unaongea nini. Kwa sababu kuna watu wamewekwa pale kwa sababu ya kukua imani tu. Mwaka wa 2021, chagua marafiki utakao kwenda nao. Ukikaa na marafiki ambao kila siku nakwambia hutaweza, hutaweza, achana nao. Linda imani yako.
Sema baba.
Wasomi wanasema hivi, tukitaka kujua wewe ni nani, tuonyeshe nini?
Rafiki yako.
Marafiki zako.
Na watu wengi wanafeli kwa sababu ya marafiki.
Yes.
Utakutana na mtu ambaye yeye alishabeba laana ya kufeli.
Yes.
Kuna watu wako namna hiyo hata wajielewi.
Mzee Kazia.
Wao wamebeba laana ya kufeli, kila anachofanya hakifanikiwi. Nilikataa mimi. Usicheze, linda imani yako. Ukiwa na kitu chako umekipeleka kwa Mungu, kitunze. Shika kale ka imani kako, usiambie watu. Acha watu waone matokeo.
Yes. Amen. Amen.
Hilo ndio kanisa tunataka. Hata kama tunapiga 7, 7 haiwezi kukupatia imani.
Yes.
7 tutasherehekea baada ya imani kufanya kazi.
Hallelujah. Unaua nchi.
Haleluya.
Amen.
Kuwa makini na marafiki unaoishi nao. Marafiki ni hatari sana.
Yes.
Watakuchekea hivi, moyo huwezi kujua.
Yes. Yes.
Ninawaambieni ukweli watoto wa Mungu. Kama unaona tunapata hii yetu huu ugumu tunapata kwenye makanisa ni kwa sababu ya roho za Kiafrika. Mwafrika ni mzuri hapa, sio ndani. Bwana asifiwe sana. Tunza ulicho nacho, tunza imani yako.
Hallelujah.
Usiambie watu mipango yako. Mwambie Mungu.
Mm.
Alafu baadaye uje kusherehekea.
Vya kiroho.
Kitu kingine cha pili, linda imani yako na dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Dhambi, kitu cha kwanza niwaambie, ukifanya dhambi, dhambi kitu cha kwanza inauaga ujasiri wa mtu.
Amen.
Kaa nje ya dhambi. Wasichana mko hapa. Usiwe huru wa kuvaa kila nguo ambayo unataka.
Sema vyote.
Amina.
Usiwe na uhuru wa kuvaa kila nguo unayotaka.
Kazi hapo mzee.
Yes.
Mimi sio mwinjilisti lakini ninaruhusiwa kwenda huko.
Hapo hapo.
Yes. Twende tu.
Wende baba, wende.
Kona license.
Usiwe na uhuru wa kufanya kila kitu unachotaka.
Amen.
Kwa sababu ukifanya kila kitu unachotaka ni kumaanisha Mungu hana nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Mimi nilikuwa sharobaro mbaya sana. Nilikuwa navaa jinsi, nakumbuka hata babake na mama alisema, kale katoto kanavaa tu majinsi akakubana. Ndio kanakuja kumwona Neema. Nilikuwa navaa tu majinsi tumebana, eh? Wakati huo tukingali miezi 6 tunavuma.
Twende.
Unavaa kajinsi kamebana alafu kidogo na kachache huko chini chini kidogo huko. Haleluya. Havikunisaidia. Niliishi maisha ya mateso na usharobaro wote. Ndio maana unaona watu wengi, narudia tena, watu wengi wana majina, wana maisha.
Yes.
Kuna tofauti ya kuwa na jina, bora ukose jina uwe na maisha.
Amen. Yes.
Linda imani yako na dhambi.
Hallelujah.
Linda imani yako na dhambi. Si mnasema mchungaji unahubiri nini? Kaulize nani? Na yule papa bishop. Yule ambaye aliuza uwanja akaficha hela. Anania na Safira. Uwanja ulikuwa wa kwao, haukuwa Peter, haukuwa Petro, ulikuwa wao. Walikuwa na uwezo wa kuuza tupeleke nusu kanisani, nusu tule, si ni wao.
Anania says
Lakini kwa sababu ya dhambi walikwenda kule, Petro akasema leteni pesa sasa. Hawakuambiwa na mtu auze uwanja. Biblia inasema walikuwa wanauza mali zao kwa sababu ya mahitaji ya watu wengine. Ni wao wenyewe walisema tutakwenda kuuza wa property kwa sababu ya mahitaji ya watu wengine. Wakaenda wakauza kwa sababu ya uroho. Na Petro hakuwa na shida wao kubaki na pesa zingine. Umeelewa? Shida ni kwamba walidanganya. Wangesema mzee, ukweli ni kwamba sisi uwanja tumeuza, lakini kwa sababu ametaja familia tumeona tukupatie hizi na sisi tubaki. Petro angeambia hapana, leteni zote ama mchukue. Shida ni kwamba walidanganya. Petro aliuliza mara mbili, hizi ndio pesa zote? Akasema ndio zote kabisa. Kwanza leo soko ilikuwa mbaya. Leo kulikuwa kuna customer, yani hata customer alikuwa kutafuta, yani asa Mungu huyo. Petro akasema sikiliza, hauwezi, alikufa hapo hapo. Usicheze na dhambi.
Yes.
Tengeneza maisha yako mwaka ujao. Kwambia dhambi, dhambi, dhambi inaua. Haiui tu mpaka kufa, itaanza kuua vitu vyako.
Yes, yes.
Usicheze na dhambi. Wasichana na vijana mko hapa. Ukitaka kumtumikia Mungu, tumika na roho yako yote.
Mm-hmm.
Tunzeni mnavaa nini? Tunzeni mnaongea na vijana. Wababa mko hapa, sio vijana tu, kila mtu ajiangalie. Na utaona imani yako inakuwa, kwa sababu dhambi inaua mtu. Ukifanya dhambi huwezi kuwa na ujasiri. Sasa nasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zangu. Bwana asifiwe sana. Linda imani yako. Vitu viwili, linda, jilinde na marafiki na tunza maisha yako, usifanye dhambi. Haleluya. Bwana abariki sana. Acha tuombe kwa sababu ya neno. Baba, tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru Bwana maana umeongea na watoto wako. Baba, tunaomba neno hili likafanye kazi kwenye mioyo ya watoto wetu. Kwa jina la Yesu, naombea familia zote ambazo zinaitanishwa na kanisa hili na familia zote za hapa Columbus. Mwaka huu wa 2021, acha ukawe mwaka wa baraka, amani na ushindi. Tuishi maisha kukuogopa wewe na sio kuogopa wanadamu. Tuishi maisha ya utakatifu. Tulinde imani zetu, tulinde na maadui kwa jina la Yesu Kristo. Inua imani zetu, kwa sababu kuna watu wako Bwana wamefeli kwa sababu ya uoga. Wengine wamekatishwa tamaa na marafiki, wameambiwa mwezi. Kwa jina la Yesu natangaza imani yako kufufuka siku ya leo. Imani yako kufufuka, na utaweza na utafanya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wakati Kaka Peter anakuja, pigia Bwana makofi. Wakati Kaka Peter anakuja, tena kitu kimoja. Mimi nilipofika Columbus, nilihama kutoka Michigan. Nilitoka Afrika nikafika Michigan. Baadaye tukahamia hapa. Tulipohamia hapa, nikasikia rohoni mwangu nianzishe business. Nikamwendea mtu wa kwanza akaniambia umekosa cha kufanya. Hiyo business hautaweza. Niliumia moyo sana. Kwa sababu ni mtu ambaye angenitia moyo. Ni mtu alikuwa karibu sana na mimi. Alikuwa na uzoefu hiyo biashara. Nikaumia moyo sana. Wanadamu wanaumizaga kweli. Mke wangu akaniambia, Emmanuel, tujaribu. Wanaume nakufaga ame? Tujaribu. Tukajaribu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kama ningefuata imani ya yule, nisingejaribu. Lakini kwa sababu nilikuwa na rafiki mwema.
Amen.
Hata mke wa mtu anaweza kuwa imani ya mume.
Hallelujah.
Hata mume anaweza kuwa rafiki ya mke. Kwa hata wewe ambaye unatafuta mchumba, kuwa makini unatafuta mchumba wa aina gani? Tafuta mchumba ambaye ana imani. Sio mchumba wa mashedo tu na mawigi.
Amen.